Mzee Mbwiga, hivi sisi Wakristo, sisi Waislamu, kama Waislamu sisi tunapokuwa tunamwabudu Mungu wetu huwa tunaangalia kibla. Kwa nini nyinyi Wakristo hamwangalii kibla?
Ni kweli tukisoma hata katika maandiko matakatifu, neno la Mungu, Danieli sura ya 6 mstari wa 10, na tukisoma pia Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 29, ile ni agizo Mungu ameagiza hapa. Na tukisoma pia Zaburi ile sura ya 5 mstari wa 7, Daudi naye pia aliangalia kibla. Sasa swali ni hapa, kwa nini nyinyi Wakristo hamtazami kibla?
Tunachekesha au mimi nimechekesha Mzee Mbwiga?
Hapana jamani,
Ndo
Ni hivi.
Unajua kuna vitu vinakuwa vinanichanganya, ndio. Na nimeona ni bora nikuulize Mzee Mbwiga.
Ehe, ni kwamba haya ndivyo ilivyotakiwa tangu zamani, sio leo. Unajua kwa nini?
Sijui, na ndio maana nimeuliza.
Ila zamani kama maandiko matakatifu yanavyosema. Alafu hii tutajaribu kuangalia huko mbele, maana wewe umechanganya mara maandiko matakatifu, mara neno la Mungu, mara ni kwamba Mungu kipindi hicho ilikuwa hivyo, lakini Mungu alishahama. Umeipata lakini?
Mungu ameshahama.
Mungu ameshahama.
Na Mungu anahama.
Na mimi nashangaa siku hizi Mungu anahama.
Hicho tukiangalia sana, Mungu ameshahama. Na ndio maana nimesisitiza kukuuliza kwa sababu ni kitu ambacho kidogo wengine wanaona kama sijui nini, lakini Mungu keshafanyaje? Kesha.
Shahama.
Sasa mtu akihama sehemu fulani utaenda kwenye hame lake? Una shida na huyo Mungu, utaenda kwenye hame?
Hapana.
Umeshasema kwamba mtu akihama sehemu fulani, mfano Mzee Mbwiga kahama kutoka labda Msasa au kutoka Yanga kwenda Simba, kahama, si ndio?
Na hii mipira hii mwisho litapita.
Alikuwa shabiki wa Yanga kahamia Simba, si ndio?
Simba.
Tunajua tukitaka kumtafuta kwamba kwa nini katoka, yani ili tumpate tutamfuata Simba, si ndio?
Simba,
Ila tukitaka kuangalia mahame yake alipokuwa, tunaenda kuangalia kwenye mahame ya Yanga.
Kwenye mahame.
Sasa Yesu huyu Mungu si Mungu amehama. Mungu kwanza mtu mwenyewe tuje kumuona Mungu, unatuambia amehama. Amehama, amehamia wapi?
Hebu msihangaike sana, ni kwamba hili sio refu sana wala sio gumu. Mungu huwa na taratibu zake.
Na hizo ndio tunataka tuzijue.
Ehe, tangu zamani Mungu akiwatoa wana wa Israeli kutoka kwa wale ndugu zetu Waarabu. Unajua hiki kitu watu wanakiangaliaga tu, lakini hawa watu ni watu wa Mungu mmoja tangu zamani. Unaona, na baba yao ni huyu mmoja Ibrahimu.
Ni mmoja,
Tena sasa sisi tunasema Ibrahimu ni baba wa imani, wao baba wa damu, na alizaaga watoto hawa wawili, Ishmaeli Mwarabu wa Kiarabu na huyu Isaka wa Kiyahudi kwa leo.
wawili.
Lakini kipindi kile wote walikuwa kama wa Kiarabu. Sasa mimi hata huu Yahudi na Uarabu anayejua ni Mungu, mimi sijui kwa kweli, maana wote baba yao ni mmoja. Sasa narudi hivi, kipindi kabla hawajafika nyumbani Israeli, walikuwa wakimwabudu Mungu kwa namna mbalimbali, lakini walipofika kule, huyu Daudi akatamani kumjengea Mungu nini? Makao, nyumba safi. Mungu akagoma, akasema hapana, wewe Daudi hapana, atanijengea mwanao.
Ndio.
Ndipo kilipofika kile kipindi sasa, Selemani akawa amemjengea nani? Mungu nyumba. Maana Mungu alimwanzoni aligoma, baadaye akaona wanadamu ni wanadamu, kwa vile ni rafiki zangu, akaamua kuwa nao hivyo. Tukisema sisi ni rafiki wa Mungu, wenzetu wanatushangaa. Tukisema sisi ni wana wa Mungu, wenzetu wanatushangaa. Akaamua kubaliane awe na makao. Sasa ndani ya yale makao aliishi humo, labda mimi kwa kuona akakaa humo, na ndio maana wenzetu mpaka leo huwa wanafanya hivyo.
Kwenye ile nyumba ya Sulemani unamaanisha?
Ehe, aliishi humo, alikaa humo kwa mujibu wa wanadamu, aliwapa na masharti mengi mengi, maana yumo humo. Sasa mimi nilikuwa naomba tu labda neno kuhama. Kuhama kunakuja hivi, Mungu aliondoka.
Sasa ushahidi wa kuondoka. Hebu wewe umesoma wapi hebu?
Nimesoma hapa.
Aha. Aha, sawa. Ushahidi wa kwanza kwamba Mungu alihama. Alisemaga Nabii Isa bin Mariam. Wale wanamuita Yesu Kristo. Unaona?
Ndio.
Mimi ningemuita Kristo mwana wa Mariamu.
Tena. Sawa.
Maana nimeshaelewa Yesu ni nani na Kristo ni nani.
Ndio.
Unaona? Aliwahi kusema hivi, sijui ni wapi, kwamba utawala utaondolewa kwenu wana wa Israeli, utapelekwa kwenye taifa jingine. Unaona?
Ndio.
Sasa utapelekwa kwenye taifa jingine, nini maana yake? Na yule mtu akishasema, yule Nabii Isa akitabiri jambo lazima liwe. Unaona? Kwa vile alitabiri akasema kwamba utaondolewa utawala, maana ya kuondoka utawala ni yale mamlaka yatatoka yataenda taifa jingine. Mnaona? Huu ni ushahidi wa kwanza. Unabii wa nani? Wa Isa.
Isa.
Ushahidi wa pili, yale yaliyokuwa yanafanyika zamani, nadhani hata nyie sasa hivi wala hamuwezi. Kwa mfano kuna sadaka tangu akina wale watoto wa Adamu wa kwanza wale, kihistoria ya wokovu.
Kina Kaini, Habili. Ndio.
Sadaka zao zilikuwa za kuteketeza. Na wameendelea hivyo hivyo. Ukiangalia hata kafara za kutoa wanadamu, Mungu alikuwa anazipokea na wakati mwingine alikuwa anazihitaji. Kwa mfano tunamuona yule sijui anaitwa Yefta, sijui anaitwa nani, alimchinja binti yake kwa kumtolea Mungu kafara. Mnakumbuka nani mwingine? Huyu
Kuna Ibrahimu hapa.
Ibrahimu na yeye alimtoa. Hii wagagagikoko hii haijua chochote. Ibrahimu alimtoa mwanae. Mnaona? Ingawaje sasa hivi tuna kesi, huyo mtoto ni mtoto nani kati ya Isaka na Ishmaeli. Wengine wanasema alikuwa Ishmaeli, wengine wanasema alikuwa Isaka. Huu ni mzozo ambao unaendelea, lakini tuachane na hayo. Kazi ilikuwa ni kwamba kwenda kumtoa kafara. Leo Mungu alishahama.
Kwa hiyo huo ushahidi unaotoa ndio unamaanisha kabisa kwamba
Mungu kahama katika hayo. Halafu ushahidi mwingine tunasoma sikumbuki wapi. Ingawaje kwenye mafundisho ya wafuasi wa Waarabu huku, sisi wafuasi wa Muhammad tunaamini Kristo alikufa. Lakini wafuasi wa Waarabu hawaelewi, kwa sababu nilishazitaja kwenye YouTube kwamba wanachukulia tu Muhammad alipomuona Kristo anapaa mbinguni, wao wakachukulia hapo hapo kwamba kumbe huyu hakufa, kumbe alikufa akafufuka akaenda mbinguni. Muhammad akamuona anakwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Wao wakachukulia na hapo hapo hakufa huyu. Lakini alipokufa pale mtini, lile hekalu la Selemani, hekalu la Selemani ilivyokuwa, ukiangalia kule sasa kuna eneo lile ambalo wao wanaita mimbari, sisi tunaita patakatifu pa nini? Pa patakatifu, ambapo sasa humo ndimo lilimokuwa lile sanduku la agano. Ilikuwa ni marufuku mtu ambaye sio kuhani kupaona huko. Ukipaona tu hivi unakauka pale pale. Ushahidi mwingine kwamba Mungu alihama. Ukiona kule kwenye mimbari, na wao huwa wanatuigizo huto, Waislamu waigizaji wazuri.
Ndio.
Wanaoingia kule kwenye mimbari ni wale wenye vyeo tu. Na kipindi cha hekalu la Selemani au msikiti wa Selemani ilikuwa ni marufuku kuingia humo mtu mwingine. Yaani hata kule kupaona tu, ukipaona unakufa. Lilikuwepo pazia lililokuwa linahakikisha kwamba hakuna mtu kuona kule zito. Tuko pamoja jamani? Na hivi huyu yeye sasa hata maelezo marefu huwa yanamshinda. Sasa ngoja nikatishe. Siku moja wakati Kristo anakufa pale msalabani, lile pazia Biblia inatuambia kwamba likawa limechanika pande ngapi?
Pande mbili.
Jamaa mmoja akapita pale. Akuangalia hivi Limechanika pande mbili. Akakimbia, jamani, nimepaona patakatifu pa patakatifu, au kwa Waislamu kwamba nimepaona mle mimbarini.
Kwa hiyo hakufa huyo aliyepaona.
Si ametoka na kwenda, ilikuwa ni kufa hapo hapo, kukauka hapo hapo.
Kumbe zamani ilitakiwa huyo afe. Kama Kipindi cha Mungu pale alipokuwepo.
Ndio maana yake. Alipokuwa hajahama, yumo humo.
Hajahama.
Alitakiwa kufa hapo hapo.
Mzee Mbwiga. Kijana anataka aende mbinguni. Maana kusikiliza sana.
Umeshamuelewa lakini.
Ni wewe tu unakaa kidogo unasahau. Yanakuja tena hivyo hivyo. Haya, unaona? Sasa alipowasimulia wengine wakasema haiwezekani, ungekuwa hapa. Haiwezekani, lazima ufe. Akaja na mwingine, jamani ngoja mimi nikahakikishe. We utakufa hili liongo, ngoja nikahakikishe mimi. Majasiri hayo. Hivi kweli wewe umeona? Lakini mimi huyu mbona huwa namwamini sio muongo muongo wa kijinga hivi. Akaenda kujaribu kwa kukuta pako wazi. Nani kachana? Makuhani kukimbia pako wazi. Vipi limechanika? Nani kachana? Lile tetemeko kipindi Kristo anakufa pakachanika. Mungu alikuwa akihama mle kuwaonesha wanadamu kwamba humu sasa mimi simo, kutimiza unabii wa Isa bin Mariamu kwamba mamlaka yatatoka kwako Israeli yataenda taifa lingine. Ushahidi huo. Lakini bado kuna shahidi nyingi. Kwa mfano, pale kulikuwa na maji. Kabla hujaingia mle msikiti wa Selemani, sharti unawe miguu na mikono. Sharti utawazwe lugha ya huko. Unajitawaza ndio unaingia. Ukiingia hivyo hivyo wale waigizaji mpaka leo wanatawaza miguu. Ukienda hata Wakatoliki na wenyewe kuna maji pale, kabla hujaingia ndani huko unachovya mwenye maji, unafanya suna ili usife. Ni uigizaji tu, lakini ukweli ni kwamba zamani ukiingia mle bila maji kupitisha ni kukauka pale pale. Ushahidi mwingine ilikuwa tohara. Waliambiwa wana wa Israeli, kwa vile nyinyi mmekuwa watu wangu, muwe na alama. Hiyo ni alama tu ya utu wa Mungu. Leo hii ukimwambia kwamba mimi nimetahiri, mimi ni mtu wa Mungu kwa sababu nimetahiri, hebu nenda huko Ukuliani, ni mamila tu yalishakuwa mamila. Nenda Ukuliani, nenda wapi huko. Yani wao tohara hiyo ni muhimu mno, ambaye hajatahiriwa yani anakuwa wa ajabu. Tena mara waite uchafu, mara nini. Unaona? Sasa ile ilikuwa ni alama ya Mungu kwamba hawa waliotahiriwa ni watu wangu. Hayo yalishapita, Mungu alihama. Tuna kitu kingine kinaitwa umesema nini? Kibla.
Kibla.
Kibla. Sisi tunaangalia nyama.
Kile kitu ilikuwa hivyo tangu zamani. Ilikuwa hivyo hivyo, lakini Mungu alipohama hakuna haja ya kuangalia tena huko, kwa sababu huko hayuko tena. Ni mpango wa Mungu kaubadilisha au kahama kwa lugha nyingine. Sasa kahamia wa
Sasa Mzee Mbwiga, hapo ni kama unaniacha njia panda. Sasa ni yupi sasa Umetoa mifano
kama wapi? kuonesha kwamba Kibla
alihama. amehama. Huko ina maana sasa kule sio sahihi au ni sahihi tuliko kibla kule? Tunakuangalia sisi Waislamu sisi.
Sawa.
Kule ni sahihi sio sahihi? Hicho ndio nataka kujua.
Wagagigikoko yani hajatumia yani yale mamtu mpaka kila kitu anauliza tu. Wewe mimi nimekwambia alihama, hajui tu. Ushahidi mwingine hata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alipogundua kabisa kwamba kule hakuna haja, Mtume Muhammad alikuwa haendi tena huko kwenda kuhiji huko. Akaacha hata kuwa anaendako. Maana aligundua hii. Ni ajabu hawa. Ndio maana mimi nasema hawa Waarabu hawakuelewa. Hata Mtume Muhammad hawaelewi kwa nini aliacha na kwenda huko.
Kwa hiyo yeye amehamia wapi huko?
Ndipo hapo sasa napenda tuangalie sasa.
Amehamia wapi?
Amehamia wapi?
Baada ya kutoka mle hekaluni amehamia.
Maana kule kibla katoka. Kibla katoka.
Katoka kule.
Si ndio? Aya.
Ukasema amekuja kwa huku kwa hawa mlio improvement. Mmeimprove. Wakristo wameimprove. Kwetu katoka sisi wakina wakale kule, sijui wanaitaje kwa Kiingereza. Lakini sasa hebu nataka kujua hapa alipohamia huyu Mungu wetu, Mungu ambaye tunampenda sisi, amehamia wapi sasa?